Ndugu zangu, leo tumekutana hapa. Tumekutana hapa kuadhimisha miaka 41 ya Baraza la Sanaa. Waheshimiwa, naombeni sana tuendelee kushirikiana. Tushirikiane kwa ajili ya kuyalinda, kuenzi maadili na hulka na silka na utamaduni wetu. Jambo la kutunza na kuhifadhi na kulinda maadili yetu sio jambo la mtu mmoja. Kama mnavyojua, sasa hivi dunia imekwenda mbali zaidi. Sisemi imeharibika, lakini imekwenda mbali zaidi. Ilipokwenda dunia na ilipofikia ni pahala ambapo lazima tuyalinde na tuyahifadhi maadili na mila na hulka na silka na tamaduni zetu. Na wenye jukumu ya kulifanya haya ni nyinyi kwanza, Baraza la Sanaa, kwa ajili ya kuwaelimisha na kuwaeleza wengine. Tunafahamu tunayo tolerance of culture ambayo ukiisoma hiyo inatueleza tunatakiwa tustahamiliane kwenye tamaduni. Kaja mtalii kavaa kiguo kifupi, kavaa kidude kile cha ndani, inabidi sisi tustahamiliane naye kwa sababu tuna tolerance of culture. Lakini pamoja na hayo tuendelee kuwaelimisha vijana wetu wasifate mila na hulka zilizo nje ya utaratibu wao ama utaratibu wa Kizanzibari. Na ndio maana hapa leo nilitamani kwa jambo hili tungekuja hapa tumevaa kiutamaduni zaidi na kiasili yetu. Ipo siku eh? Kama tuone watu wamevaa mabaibui ya kamba hapa, watu wamevaa visutu vimependeza hapa, watu wamevaa vile vyenye utamaduni wetu hasa. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo tuendelee kushirikiana, kuwa pamoja, tuyalinde, tuyaengeenge mila, hulka, silka na tamaduni zetu. Na wa kuyalinda ni sisi wenyewe. Na the way tunavyoyalinda ndivyo tunavyoendeleza kurithisha kizazi kwa kizazi, vizazi vitakavyokuja. Tusipoyalinda haya havitatambua kama kulikuwa nchi hii au taifa hili lilikuwa lina mila na hulka yake ama hulka zake. Lakini sisi tukianza kuyalinda, wakifungua macho vizazi vinavyokuja watajua kwamba taifa hili lina mila zake, lina hulka zake, lina silka na taratibu zake.